Jumanne hiyo siwezi kuisahau, kwani ndiyo siku niliyoishika kura yangu na kuitumbukiza kwenye ballot paper iliyokuwa na picha yako kando. Nilijawa na furaha sana siku hiyo, kwanza ile siku uliyoapishwa. Machozi ya furaha yakanitoka kama mwenda wazimu, nikatembea barabarani huku shati yangu nimeivua, vifijo na nderemo nikapiga, nikijua nimefanya uamuzi sahihi. Nisijue kumbe kama pweza nilikuwa nimejikaanga na mafuta yangu mwenyewe. Hello Mheshimiwa, wewe ni fedhuli, siwezi tena kukuamini.
Sasa huwezi kuniamini kwa msingi gani? Unajua wewe sikuelewi kabisa. Mimi nimeingia mamlakani hata sijamaliza miaka zangu 3. Lakini sasa hivi ushaanza kunisumbua, unataka hili, unataka lile. Unanilinganisha na yule mwenzangu na mambo aliyofanya miaka 10. Mimi unataka nifanye mambo aliyofanya miaka 10 kwa miaka 3? Shida yako ni kwamba hauna uvumilivu, na nakwambia tulia, kuwa mvumilivu.
Sijui nitumie jina gani kati ya yale ambayo wanakuitia. Siwezi kukuita mwizi, lakini siku nyingine nitaanza na hilo. Umetuahidi mambo mengi sana, lakini hata moja hujawahi timiza. Umetuahidi barabara, umetuahidi lami kila mahali, eh? Hospitali nazo umetuahidi utatuletea na madawa, ukatuahidi utatujengea nyumba ambazo zitakuwa rahisi kena yahe kama sisi kuishi, eh? Mwenyewe sijui uliziita affordable houses, hata leo hazijanifaidi, sina kwa kuishi, eh? Wakina mama mboga nao huku waacha nyuma, bodaboda huku waacha nyuma, uliwapatia matumaini ya maisha yao, lakini hayo yote yamekuwa si kofi.
Sasa kwanza
Wewe ni fedhuli, siwezi tena kukuamini mheshimiwa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwanza hilo la lami lisikupe wasiwasi. Maanake mi hiyo nitalishughulikia, tayari nimeshatenga bilioni 50 kushughulikia swala la lami peke yake. Unajua mimi kwanza hata nishawaita wale wahandisi kutoka nchi ya China, wako hapa nchini, na chini ya wiki 2 hivi watakuwa washaanza karabati yale mabarabara. Yaani unajua mimi nilianza kwanza na elimu. Unajua jamii wanasema hakuna mtu mzuri kama mtoto aliyesoma. Manake jamii ikielimika, dunia nzima imeelimika. Nilianza na masomo. Wanafunzi nimewalipia karo. Ama unataka kusema hiyo karo haikukufikia?
Oh, kwa hiyo wewe unasema ulianza na elimu. Sasa hii elimu itatufaidi vipi? Elimu hiyo ulioanza wewe nayo itafaidi vipi wa Kenya ama mwananchi, ikiwa hata yule ambaye atapata elimu hiyo tena bado hatapata kazi, kama tayari saizi umesema ya kwamba umeita wahandisi kutoka China, eh? Sasa wale ambao wamepata vyeti vyao watafanyia, kuna wahandisi wangapi Kenya hii? Eh? Kuna madaktari wangapi Kenya hii? Kuna wataalamu wangapi Kenya hii? Mbona usingewaita hao? Na pia hii elimu ama hii karo ambayo unazungumzia mheshimiwa, hii haijafika kwetu. Si una, ama wanafunzi hao ambao unawazungumzia wewe ni hao watoto wa mjombako ama ni hao watoto wa shangazi yako? Mheshimiwa, sikuelewi mheshimiwa. Hata huo msaada kidogo unaotolewa tena unatolewa kwa ubaguzi mheshimiwa.
Sasa niulize, kama unayajua haya yote, si basi uende kotini ama basi uende kwa mahakama, uende pale katika bunge la kitaifa, enda uwaambie wote kwamba siwasaidii na sitawasaidia. Ama ukitaka hata kutoka huko, enda katika tume ya kukabili ufisadi, uende huko pia unishtaki, useme nimekataa.
Yaani sasa ninaanza kuamini maneno ya babu yangu. Yaani kumbe unyama umewatoka wanyama na kuingia binadamu. Hey, mheshimiwa, wewe ni fedhuli, wewe ni muhuni. Yaani ni wewe tu ulituahidi kwamba utaleta madawa, eh? Ukatupilia mbali kabisa mfumo wa afya katika hospitali, mfumo wa afya ambao ungetusaidia sisi, ulikuwa unatusaidia sisi kina Yahe, lakini ukasema utaleta mfumo mpya wa afya ambao utakuwa unasaidia kila mwananchi.
Lakini hayo pia hayajatimia mheshimiwa. Unataka kuchanja ng'ombe.
Sasa
Yani umeshindwa na binadamu, unataka kushughulikia wanyama.
lakini sasa hata wewe nikuulize, kwani ile mpango yangu ya ajira sikutangaza? Nilitangaza katika gazeti la serikali, nikatangaza ajira. Hata kuna vijana waliotoka katika kijijini huko kwako wakakuja huku wakapata ajira. Wewe mbona sasa hivi unaanza kusema ati hakuna ajira, eh?
Kwa hiyo ajira zinazopeanwa kwa kujuana ndizo unaziita ajira. Yaani kisha cha kushangaza zaidi ni kwamba ajira inatangazwa ya nafasi 10 za kazi, lakini watu 10,000 ndio wanafika huko. Tena ukifika huko lazima ukwe na 10,000. Ati sijui ho ni ya nini, ho sijui ni ya chai. Mheshimiwa, tumechoka.
Ulitaka nikuje huko nikuambie ndio hii ajira nimekuletea?
Hey. Maneno yako mheshimiwa tumeyazoea. Wewe ahadi ni ahadi kila siku, kila utakaposimama ni ahadi, kila utakaposimama unatoa ahadi na hakuna hata ahadi inayotimia. Haya maneno si mageni tena kwetu, tumekuzoea.
Hata mimi nimechoka na wewe, unanipotezea muda wangu bure bure.
Okay, ni sawa, ni sawa.
Bure, yananipotezea.
Itafika 2027 itafika.
Yananipotezea.